Umesalimika mtazamaji mpenzi wa kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu, na karibu kuifuata habari zetu idhaa ya Kiswahili ya hii jioni ya siku ya ine, ikiwa ni tariki 30 Disemba mwaka 2021. Utangazaji wa habari unakuja kupitia Mliki Lusombo nikiwa mbele ya kamera, ila ufundi unakuwa ukishikwa naye Theophile Iragi, Achiza Katera naye Benjamin Kalunduzi. Ni habari kamili ni kuweza kuongelea usalama humu jimboni Kivu ya Kusini, nafasi ambako mnamo ujumbe wake mzaliwa wa jimbo ya Kivu ya Kusini upande wa raia ya jimbo ya Kivu ya Kusini, Mheshimiwa Norbert Basengezi Katintima, huyu kaweza kualika vijana kuweza kujiorozesha kunako jeshi la taifa ajili ya kuweza kuleta mchango wao kulingana na swala la usalama. Utafahamisha ya kwamba na wale aliweza kualika wale wengine ambao tayari wamekuwa wakipatikana mnamo msituni kuweza kutoa silaha chini na kuweza kuleta mchango wao kulingana na maendeleo ya jimbo la Kivu ya Kusini. Upande aliyekuwa liwali wa zamani wa jimbo la Kivu ya Kusini Norbert Basengezi Katintima, huyu kaweza kualika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa nchi mfano mbele ya nchi zingine zote ambazo zatakiwa kuweza kutoa mafundisho upande ya vijana kabla ya kuweza kumaliza shule. Na kualika kumsikiliza Mheshimiwa Norbert Basengezi Katintima alipokuwa mbele ya kamera yake Gislain Watongoka kwa niaba ya Radio na Television Ngoma Kivu, nafasi ambako alionekana kuweza kutoa ujumbe ajili ya kuweza kualika vijana ili waweze kujiorozesha mnamo jeshi kabla ya kuweza kumaliza shule. Na turejee tu hapa mjini Bukavu, nafasi ambako hali ilikuwa ya vuta ni kuvute kabla mchana kati ya hii siku ya ine tariki 30 Disemba mwaka 2021, nafasi itwayo Feu Rouge, tukiwa mtaani Ibanda, kati ya watembeza pikipiki nao wana polisi. Utafahamisha kwamba nikiisha ajali iliyoripotiwa eneo hiyo na ambayo ilikuwa ni ajali ya barabarani ambayo iliyoripotiwa eneo ya Feu Rouge na kuweza kusababisha maafa ya watu tatu mkiwemo mtembeza pikipiki mmoja na wengine ambao walionekana kuweza kujeruhiwa vikali, na kuwa ni matokeo kwa muda ya ajali ya barabarani iliyojitokeza eneo ya Feu Rouge tukiwa mtaani Ibanda.
Mvutano mkali ulionekana asubuhi nzima ya Alhamisi tarehe 13 Disemba 2021 kwenye uwanja wa Taa Nyekundu ama Feu Rouge katika eneo la manispa ya Ibanda. Maendesho baina watembeza pikipiki na polisi. Huko ilikuwa ni mchezo wa mawe kati ya waendesha pikipiki, huku wakifuatiwa na milio ya risasi za mabomu za kutoa machozi zilizokuwa zikirushwa na polisi kwa ajili ya kuwatapanya waandamanaji. Walifunga njia kupitia mashina za miti na kuchoma matairi ili kuonesha hasira yao. Yote ilianza kwa kupoteza mwenzao mtembeza pikipiki aliyegongwa na gari aina Fuso. Katika yao kuna wale ambao wamepoteza maisha, ila wengine wamejeruhiwa vikali. Wanasikitishwa na kutokuwepo kwa polisi wa trafiki ambao kulingana na wao wanapashwa kujitokeza ili kupunguza mvutano huo. Walishangazwa kuona badala ya kusafirisha maiti ya mwenzao hadi chumba cha kuhifadhia maiti na kuwahisisha wanaojeruhiwa katika vituo vya afya vya karibu ili kupata matibabu. Iliyofuata ni polisi kuwarushia mabomu za kutoa machozi na risasi za moto.
Kinapitikana hapa ni ajali ilifanyika gari na moto, na wakati ajali ilifanyika baka nani motari alikufa na client wake, na mwingine alikuwa pembeni naye amekatika kiuno, naye sijui kama anaweza ishi. Ndio hiyo unaona barabara inafungiwa, ba polisi wanapiga masasi. Ile yote ni hasira ya bamotare ndio imebakamata kuona gisi bangali na maiti yao mpaka sai, ndio bamefanya hapo kunani kufunga barabara. Sasa tukifanya fujo tutakuwa na serikali yenye iko na akili ike ituulize na kutuomboleza na kukamata mapatano na shie. Megafla tuliona serikali inafika ikakuliko batuomboleze wala batuulize, banatuingiza mo masasi. Tendemake tunachukia, tuko mkilio na sisi tunaanza sasa rudisha majiwe au bako na masasi na sisi tuko na majiwe, maana batatumaliza.
Kumbuka kwamba asubuhi nzima mvutano huu haukuwaruhusu wanandoa ambao walikuwa katika msafara wa kuandikisha harusi yao kunako manispa ya Ibanda kutembea vifuatavyo. Walilazimika kushushwa kwenye magari yao na kuelekea walikokuwa na kwenda kwa miguu.
Na tukibaki tu jimboni Kivu ya Kusini, tukijielekeza tarafani Uvira, nafasi ambako zidi ya ngombe 48 ilionekana kuweza kuporwa nao bandia wenye kumiliki silaha. Ilikuwa ni wakati wa mashambulizi iliyoendeshwa mnamo usiku wa tariki 29 kuamkia hii tariki 13 Disemba mwaka 2021 pa Uvira. Tutafahamisha kwamba habari ilionekana kutolewa nayo shirika la raia na kuweza kuhakikishwa vile vile nayo jeshi la taifa, nafasi ambako habari hiyo iliweza kutupea upande wa shirika za raia na kufahamisha kwamba bandia hawa walionekana kuweza kuiba ama kupora ngombe. Ilikuwa ni eneo ya Kavimvira usiku wa tariki 19 kuamkia tariki 13 Disemba mwaka 2021. Upande wake Chiza Tiniko kafahamisha kwamba ilikuwa ni majira ya saa 5 dakika 55 za usiku ndio bandia hao wenye kumiliki silaha walionekana kuweza kuiba ngombe hizo za wakaaji wa Kavimvira. Utafahamisha ya kwamba bandia hawa kisha kuweza kuendesha tendo hiyo ya ugaidi walionekana kuweza kuiba ngombe 48 ikiwemo ngombe 7 ya Masemo Njale, ngombe 8 ya Nabote Simon na ngombe moja ya Alike Kijeje, ngombe 3 ya Kasore, ngombe moja ya Bwana Ngeza, ngombe 7 yake Bwana Balba na kadhalika. Kati ya wahanga walioporwa ngombe hizo mapatikana mbili ambazo zilionekana kuweza kujirejeshwa upande ya wenyeji. Kiza Tiniko kaongezea na kufahamisha ya kwamba wanajeshi hawa walionekana kuweza kuja kumsaada, lakini bandia tayari walikuwa wameshakimbia na ngombe hizo nafasi isipofahamika. Habari ilionekana kuweza kuhakikishwa nayo jeshi la taifa. Na kuweza kumsikiliza Kiza Tiniko akiweza kuzungumzia habari ya wizi wa ngombe namna gani ilionekana kuendeshwa upande wa Kavimvira tukiwa tarafani Uvira humu jimboni Kivu ya Kusini.
Shirika jipya la kiraia upande wa Kivu ya Kusini tunasema pole sana kwa FARDC kwa sababu kulikuwa vita tangu tariki 27 na FARDC imepoteza wanajeshi kwa sababu ile kikundi cha warugaruga wa terroriste ambao ni Gumino wanaoongozwa na Bwana Makanika na Android na Gumino walienda kuwatakia FARDC, na kwa bahati mbaya vijana wetu wa wanajeshi walikufa na hata kamanda wao Colonel Yaounde, ambako tunatoa pole kwa familia yake binafsi na kwa familia yake professionnel, yani FARDC. Mais aussi hii ni signal fort ku pouvoir actuel kusema kwamba haiko wakati ya kucheza na magrupu arme. Tuache fanatisme mu vitu tuko tunafanya. Politiki inapaswa kufanyika kwa intérêt ya communauté, mais hii politiki iko nafanyika ku Sud Kivu haiko tena ya kwa intérêt ya communauté. Habawezi kuwa banacheza na magroupe arme. Groupe arme zinapaswa kupigwa na ziishe, na benye biko banazinourrir, même bale benye tunaita ba cerveau armé, bale bengine banaitiwaka seme ba tireur de ficelle, mais nous on les appelle des cerveaux armés. Banapaswa kuwa déniché parce que banajulikana, bako Kinshasa, bako Bukavu, bako mdiaspora, bako fasi yote, eke banapaswa kuwa mise hors d'état de nuire.
Na upande wake mnenaji wa operesheni ya Sokola ya pili kusini jimboni Kivu ya Kusini ambaye anakuwa ni Meja Dieudonne Kasereka, huyu kafahamisha kwamba ni kundi la bandia wenye kumiliki silaha na ambao wanafahamika nayo jeshi la taifa ndio walionekana kuendesha tendo hiyo ya ukaidi. Meja Dieudonne Kasereka kaongeza kufahamisha ya kwamba wanakuwa bandia ambao walionekana kuweza kuendesha utendo hiyo ya wizi eneo ya Kavimvira, na jeshi itaonekana kuweza kufanya yote iwezekanavyo ili wahanga hawa waonekane kurudi mnamo haki yao, na walioendesha tendo hiyo ya ukaidi waonekane kuweza kupigwa na sheria. Lakini hali ilionekana kuweza kurudi kwa vema kisha kuweza kuendesha operation ya jeshi eneo hiyo ili kuweza kuwasaka bandia waliosababisha vitendo kama na hivyo eneo ya Kavimvira, tukiwa mjini Uvira jimboni Kivu ya Kusini. Na tukibaki hapa mjini Bukavu, nafasi ambako kamati ya vijana wa Kilega wanakuwa wakipaza sauti na kuweza kuomba kuweza kuendesha ujenzi wa barabara muda wa kilomita 120 wa barabara tokea Burale hadi Shabunda kama ilivyokuwa ahadi yake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mnamo kibarua kilichowekwa hadharani hii tariki 13 Disemba mwaka 2021, kikao cha vijana wa kabila la Kilega hawa waliweza kufahamisha ya kwamba mradi hiyo ilionekana kuweza kusaidiwa kipesa zidi ya milioni 3 ya dola ya Kimarekani. Na hapa utafahamisha ya kwamba hadi sasa hakuna chochote kinaonekana kuendeka ili ujenzi wa barabara hiyo uonekane upande ya wakaaji. Vijana hawa walionekana kujielekeza hadi kuomba vile vile upande wake rais kuweza kujihusisha na swala hiyo ya ujenzi wa barabara hiyo ambayo sasa tangu ionekane kuzungumziwa kuendesha ujenzi wake hadi sasa hakuna lolote kinachoonekana mnamo uwanjani. Thomas Mpombo Crispin ambaye anakuwa ni kiongozi wa kikao hicho cha vijana ya Walega alipata nafasi ya kuieleza akiwa mbele ya mic na kamera yake Justin Mwamba kwa niaba ya radio na television Ngoma ya Kivu.
Ni juu ya kupatia batu maonyo par rapport ya réunion tulifanya le 27 décembre na bajeunes yote ya espace Lega balikuwa représentés. Ku réunion yetu tulikuwa napenda tujue kwa nini balabala ya Burale Shabunda hayafanyikaka, na wakati tulionaka banotable, badéputés ya hii province banakuja kulancer ile matravaux, na après kulancer matravaux mpaka leo hakuna kazi shakafanyika. Njo maana shie bajeunes ya Shabunda tukajiréunir, tukasema tunapenda tujue hii makuta iliendaka wapi, eske kulikuwaka détournement? Na kama kulikuwaka détournement, tunasema tunaita sheria ya nchi ijiimplique mwa hii bitu, na bale benye kama balibaka zile makuta bafungiwe, na bakishafungiwa tunabaomba pia barudishe zile makuta kusudi balabala irudie. Na tukasema tena tulikia jukutana kama depuis tuliona ba chef de l'État, ba président ya république, tuliona bangine balimaliza mamandats, lakini président Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni président wa kwanza mwenye aliwaza juu ya Shabunda nao ipate balabala, na population yote ya Shabunda ilikuwa na furaha sana. Ndio maana tunasema pia jiimplique mwa ile dossier, na wakati kama ile bale batu, wakati ile enquête itafanyike yenye tunalomba, tunapenda ba acteurs clés mwa ile dossier bafungiwe na ba répondre kwa ile maactes balifanya, na tunalomba tena chef de l'État ajiimplique mwa hii dossier. Tuko nafanya marche itakuwa kusiku ya siku 8 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 22 2022, tuko nafanya marche.
Na tuzungumzie elimu humu jimboni Kivu ya Kusini hapa mjini Bukavu, nafasi ambako shule la msingi liitwalo Complexe Scolaire Le Progres yaja kuweza kuhitimisha hii tariki 29 Disemba mwaka 2021 mwisho wa trimestri ya kwanza wa mwaka wa shule mwaka 2021 2022. Kwa niaba hiyo sherehe ilionekana kuweza kuandaliwa ajili ya kuweza kuifahamisha matokeo ya wanafunzi mnamo trimestri ya kwanza, lakini vile vile Kuweza kuwafahamisha rasmi wanafunzi wawili wa kunako shule hilo la msingi ambao walionekana kuweza kufaulu kupata alama 100 kila mtu upande wake mnamo mashindano nchini ya somo la sita la msingi itwayo TENAFEP. Ilikuwa ni katika furaha na shangwe, yote iliendeshwa mbele ya wanafunzi, wazazi na waalikwa wengine ajili ya kuweza kusherehekea kunako shule hiyo. Furaha, michezo, shangwe. Shule hiyo ilionekana kufaulu na alama 97.5 mnamo trimestri ya kwanza upande moja, na upande mwingine ni wanafunzi wawili wa somo la sita la msingi toka shule hiyo ndio walionekana kufaulu na alama 100 kunako mashindano nchini ya TENAFEP. Patricia Kaondwa naye Rachel Lubinda, hawa walionekana kuweza kupokea heshima ya shule zao kupitia zawadi upande wa shule hiyo. Upande wake promota na mwanzilishi wa shule hiyo ambaye ni Eleiter Malekera, huyu kafahamisha ya kwamba matokeo hiyo iliendeshwa kutokana na mafunzo bora upande ya walimu wake.
Natoka kusema kama wazazi, walimu, watoto na waletea shukrani kwa sababu kila mmoja kati yetu tulitumika mkono kwa mkono ili tuweze kufikia siku ya leo. Leo tulipana marésultats kwa watoto, marésultats zilikuwa nzuri, moyenne ya 97% de points.
Upande mwingine ni wanafunzi hawa wawili kunako shule hiyo ya Le Progres ndio walionekana kutoa shukrani zao na ongera upande ya walimu wao kutokana na mafunzo bora walioifaidia. Tufahamishe ya kwamba wanafunzi hawa wawili walifaulu kupata kila mtu zawadi ya dola 100. Mafunzo kunako shule hiyo itaonekana kuanzishwa mnamo tariki 10 Januari mwaka 2022 inayokuja, kisha kuweza kupita kwa muda wa kuweza kusherekea sherehe la Noel nayo Bonana. Na tuzungumzie michezo hapa mjini Bukavu, na nafasi ambako kwa habari za michezo utafahamisha kwamba mashindano ya uwiano ya mkoa nusu fainali ilianza hii tarehe 30 Disemba mwaka 2021. Ilikuwa ni majira ya saa 9 za mchana kunako uwanja wa La Concorde tukiwa mtaani Kadutu, nafasi ambako timu ya OC Muungano ilionekana kucheza nayo timu ya Show Sport. Mechi hiyo iliyoisha kwa goli 0 pande zote. Kisha hapo ilifuata hatua ya mikwaju ama penalti ya na hapo timu ya OC Muungano iliibuka mshindi kwa kuilaza timu ya Show Sport magoli 4-3. Na hii siku ya 5 Disemba tariki 31 mwaka 2021 timu ya FC Ibanda Sport itaonekana kuweza kuchuana na timu ya OC Bukavu Dawa. Itakuwa ni majira ya saa 9 kamili kunako uwanja wa La Concorde tukiwa tu mtaani Kadutu. Mshindi wa hii siku ya 5 atacheza fainali nayo timu ya OC Muungano ambayo ilifaulu kuchukua ushindi mbele ya timu ya Show Sport hii siku ya 4 tariki 13 Disemba mwaka 2021. Na kupitia habari ya michezo tunahitimisha habari zetu idhaa ya Kiswahili ya hii jioni ya siku ya 4 ikiwa ni tariki 13 Disemba mwaka 2021 iliyokuja kupitia utangazaji wake Engineer Theos aitwaye Theophile Iragi, Achiza Katira naye Benjamin Kalunduzi, Lik Lusombo ilikuwa jina langu kwa utangazaji. Kwa hiyo tuwatakia nyote jioni njema ya amani na salama popote mtufuatavyo, na kuomba tukubaki chonja runinga zenu mkiendelea kufuata vipindi mbalimbali toka kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu. Bye bye na alamsiki.